Okay. Haya leo yamekuwa kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameweka wazi ukaribu wake na Poshy Queen. Yes, bado hajatuandikia kama ni wapenzi au si wapenzi, lakini kaweka wazi kwamba yeye na Poshy Queen wako karibu bana, alafu jinsi anavyomshika bana, huyu ni mpenzi wake bana. Mbona analishika zigo kabisa jamani, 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 kwa mara ya kwanza. I told you I know my brother bana. Hawezi kuwapa tu content na yeye lazima afaidike. Unajua Harmonize ana ngoma mpya na Marioo inaitwa Away, na kule ndani nilikwambia asubuhi nimebebwaje sana hapa kwamba mbona hizi sifa kama za Poshy Queen bana. Sasa ametokea video wakiwa wana spend kwenye yachi. Actually huu ni muonekano mpya wa Harmonize kwenye zile picha mpya akiwa na Marioo. Oh my God, this love. Akiwa na Marioo ndo ana muonekano huu. So it's definitely yes, they are dating. Okay, bado hajasema lakini bado nakwambia I know my brother bana. Huyu mtu bana ako na dating. Anamdate huyu bana, atakuwa anamdate Poshy Queen. So mapema leo hii anasema akiwa na mtu anayezungumziwa sana kwa mwaka 2024, Poshy Queen. Karibu sana, hii ni E-Trending, Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Always niko hapa kwa ajili ya kukupa vile vyote ambavyo vina trend. Usisahau niko na Mtashi Motors. Hawa bana watakusaidia kupata gari ya ndoto zako. Unachotakiwa kufanya ni kuwacheck sasa hivi kupitia namba 0717 712 221 au wacheki Instagram kama Mtashi_Motors. Mtashi Motors, hawa wanakupa kile unachostahili kukipata. Wako zao hapo Makumbusho, hata si mbali, Akachube Road. So wacheck saa hii, wana gari za kila aina, wacheki upate kile ambacho unastahili kukipata. Sasa bana, kama nilivyokuambia, Harmonize hana mambo mengi. Yeye jambo lake anatakaga liende kwa faida. Yaani sio kwamba anataka mumzungumzie alafu hana hata kitu ambacho kinatakiwa azungumziwe. Sasa leo mapema kabisa, ikiwa sio mapema asubuhi, ni dakika zake kama 44 zilizopita amepost video clip akiwa na Poshy Queen kwenye yachi. I don't know where is it. Sijui ni Zanzibar, sijui ni hapa hapa Dar es Salaam. I don't know where they are, but ameposti hii video clip and then akaandika today with Tanzania most talked about 2024, akamtagi Poshy Queen, akaandika forget about that big sound, we are vibing. Can I put her on one of my video or just marry her kama wanavyodhania? Congrats bro, akamtag Marioo, Away number 1 record in the game 2024. So anasema hivi, achana na hilo kwamba Poshy Queen anazungumziwa sana kwa mwaka 2024. Je, anaweza kumweka kwenye moja ya video zake au akamuoa kabisa kama watu wanavyodhania? Oh, I don't know about that. Lakini Harmonize anazidi ku take over na show business zake. Unajua kila siku nikikuleteaga stories za Poshy Queen huwa nakwambia Poshy Queen hizi mambo za showbiz sio mambo zake kabisa, lakini since she's involving with Harmonize she have to be that way, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu wa namna hiyo, yani amekuwa ni mtu ambaye anaamini sana kwenye showbiz na of course zinamlipa. Sio kuamini tu, zinamlipa. Kwamba leo anamweka nani, anamweka labda Poshy Queen kwenye video yake, au tuseme ana date na Poshy Queen alafu kimya, hawezi kimya kimya. Not my brother Harmonize. Harmonize bana showbiz. Yeah, mimi naweza nikasema ni king of showbiz kwa Tanzania kwa sababu anazimurder showbiz. So nimeona comment ya Mange Kimambi hapa, ameandika ila bora ulisubiri hata siku tatu zipite toka ni posti picha zenu ndo ukaposti hii. Angalau pesa yangu niliolipia picha imerudi na faida nimepata. Anasema ungeposti pale pale ningeumia hadi maini. Asante dogo, nimekupenda kwa kujali milo ya wajomba zako. So unajua huyu ana nini tunahitaji ile blog yake ambayo ana app yake ambayo huwa ana post Hizi mambo za udaku udaku, na alipost kuhusiana na Poshy Queen pamoja na Harmonize. So ameshukuru pia Harmonize alivyoamua kupost hii video ikiwa tayari ya kwake kule ishamrudishia pesa zake. Lakini ndio hivyo, Harmonize bado hajanyosha maelezo ambayo nataka anyoshe ili tuje tuyachambue kwa kinaga ubaga, sijui unanielewa. Lakini hata hili bado linatupa go ahead ya kuendelea kuzungumza ambacho tunakizungumza kwa mwaka 2024. Actually, I don't know about DJ7. Sijui ako na hali gani, lakini I know he is fine. He is a strong guy. He's fine. Lakini hatujui kama alimnyang'anya. Unajua story bado hatujaipata, lakini bado tuna guess na kuconnect dots. So Harmonize ameamua atuwekee hapo kwamba vipi amweke kwenye video yake moja au amuoe kabisa kama watu wengi wanavyodhani. Na nakumbuka mimi mwenyewe jana nilisema huyu mshikaji alisema ataoa akifikisha miaka 30, which is alifikisha mwaka jana. Kama sio 30 ni 29 mwaka jana. So he is ready, very ready kuelekea ndoto zake alizojipangia. Lakini pia Poshy Queen mwenyewe anasemaje? Kwa sababu ni mtu ambaye tayari aishajaribu haya mambo, vipi anajiona tayari kuwa na Harmonize na vipi je, Harmonize ishapata kibunda cha kumtunza? Kwa sababu back in days aliwahi kufanya interview na akasema she had no crush kwa watu maarufu hapa nchini kwetu, kwa sababu yeye ana crush na pesa and hakuna mtu maarufu ambaye anamuona labda ana pesa kwa wasanii, na akasema Harmonize ni rafiki yake tu. So bado nina vitu vingi sana kama nikikutana na Posh au Harmonize vya kuwauliza, lakini kwa sasa hivi tuta follow the lead kutoka kwao wenyewe ambao wanatupa muongozo bana. Kaachia ngoma, kaachia na clip leo. Kuna vingi sana vinakuja kwenye hii ngoma. Huenda video vixen kwenye ngoma akawa ni Poshy Queen, huenda sio. Yote A na B, yote majibu, lakini all in all I don't know much about sijui fulani kumuibia fulani, lakini ninachojua they're looking happy. They look happy together. I don't know. Okay. Okay, I don't want to be rude girl, but come on. See them. Okay, hatujui story ikoje, kama mmoja kaibiwa au mmoja akaiba, we don't know, au mmoja alikuwa na crush, crush akam let down akaondoka na rafiki yake. We don't know the story yet, lakini all in all the video is not out yet, so tunaweza tukaona vingi, na kama unavyojua Harmonize ukiwa kwenye uhusiano naye, kama hajakuweka video vixen, basi atakutaja kwenye ngoma yake. Tunakumbuka kwa Sara ilivyokuwa, tunakumbuka kwa Brianna ilivyokuwa, wote walitajwa hao. Sikumbuki kama walikaa kwenye video, lakini Wolper tajwa.